Kuna barabara hapa pale kwa mganga pale, lile barabara linaenda Busanda, Nyamitundu, Nyantika, Msasa. Mali asili inatoka kule mjini inakuja kupaki hapo. Ukitoka kule Msasa ukifikia hapo umepelea. Sasa mheshimiwa, kero yangu ni hiyo. Basi kama serikali mali asili, kwa nini wasiende mle polini, wanabaki kupaki pale gari yao wanachukua wananchi?
Kushoto kwako upande wa magharibi uko msitu wa Samina. Ni msitu tu ambao umebaki kwenye maandishi, lakini kiuhalisia hakuna msitu pale. Wananchi wetu wamekuwa wanajipatia kipato chao kupitia kilimo, na hata mkuu wa mkoa aliwahi kuja hapa swala hili wakamfikishia wananchi wa hapa Mpomvu, wananchi wa Samina, kwamba lile eneo sasa halina hata ile hadhi ya kuitwa poli, halina hadhi ya kuitwa hifadhi. Tuwaachie wananchi wetu waweze kujipatia kipato chao kupitia kilimo. Wananchi wa Samina na Mpomvu wamekuwa wanapigwa vibaya sana na watu wetu wa maliasili. Tusaidie wananchi wetu waweze kujikimu. Iko taarifa ambayo ilipitiwa kwenye lile baraza la mawaziri wanane, ambao ni miongoni mwa maeneo yaliyokuwa yameombwa kuachiwa ili wananchi wafanye shughuli zao. Kwa bahati mbaya sana, wanaishi kama wako ukimbizini, wanaambiwa limeni, lakini wakati mazao yanaelekea kuvunwa, watu wetu wa TFS wanaenda kufyeka, wanaenda kupiga wananchi. Kwa hiyo tukuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ili jambo lichukue. Tuko katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, na hawa walioko mbele yako ndo wapiga kura wa Mama Samia, hawatakiwi. Na Mheshimiwa Rais aliwahi kutoa maelekezo tufanye operation bila kuathiri wananchi. Haiwezekani wananchi hawa ambao ndio wapiga kura wa Mama Samia wanakaa sehemu wanaswagwa kama kwamba sio raia wa nchi hii. Tukuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima kubwa ambayo tunaamini ili jambo unaweza ukalitekeleza. Tuache watu wa Samina, watu wa Mpomvu waendelee na shughuli ambazo wanazifanya. Kama huko nyuma watu wetu wa maliasili walishindwa kuhifadhi ili eneo, watu wakatoka mbali wakawa wanapewa vibali vya kukata mkaa na kuchoma. Lilipokuwa wazi, kwa nini wasiruhusiwe kulima?
Hifadhi haitenguliwi na kauli ya hapa kwenye mkutano. Hifadhi inasimamiwa kwa mujibu wa sheria, na anayetakiwa kuweza kufuta hifadhi ni Mheshimiwa Rais. Ndio maana mnaona hapo katikati kuna timu ya mawaziri 8 iliundwa ikiwa inashughulikia migogoro mbalimbali kwenye maeneo yenye hifadhi. Jambo ambalo ni la muhimu, ambalo liko ndani ya uwezo wetu kulisimamia, ni kudhibiti vitendo vya manyanyaso vinavyofanywa na maafisa wa TFS dhidi ya wananchi, lakini pia kuja na ubunifu wa namna gani ambavyo tunaweza kuja na programu ya kuhifadhi misitu kwa kushirikiana na wananchi wanaozunguka misitu husika bila kuathiri shughuli za maendeleo zilizopo kwenye maeneo yetu pamoja na kuathiri misitu iliyopo. Alichokuwa anakisema Mheshimiwa Mwenyekiti hapa, alikuwa anatoa mfano wa maeneo mengine namna ambavyo wananchi waliruhusiwa kuingia kwenye uhifadhi wakifanya shughuli zao, lakini wakiendeleza dhana halisi ya kubakia kuwa na misitu. Ndicho alichokisema. Hajasema kwamba sasa hapa Mpomvu tuende tukapande miti. Alikuwa anatoa mifano ya maeneo mengine kile ambacho kimewahi kujitokeza. Kwa hiyo jambo ambalo liko kwetu sisi ni kuendelea kusimamia vitendo hivi vya uonevu, vitendo vya ukatili, vitendo vya kupiga raia, na maeneo mengine ni vitendo vya kunyanyasa. Niwape mfano wa Saragurwa. Nilikwenda kufanya mkutano pale Saragurwa. Mwananchi akaja akaniambia amenyang'anywa mazao yake pamoja na kupigwa na watu wa TFS. Sasa nikawauliza watu wa TFS, hivi inawezekanaje? Mwananchi anaingia kwenye hifadhi, wanamuona. Anasafisha shamba, wanamuona. Anapanda mahindi, wanamuona. Na mahindi hayakui siku moja. Mahindi yanakuwa, yanakomaa, wanamsubiria amemaliza kuvuna. Akishavuna tu tayari wanamnyang'anya mazao na kumpiga juu. Hayo mazao yanakwenda wapi? Kama kulima kwenye hifadhi ni haramu, mbona mazao yamekuwa halali, yamechukuliwa? Wajibu tulio nao sisi Ni kuja na program ya namna gani ambavyo tutadhibiti vitendo vya uonevu vinavyofanywa na maafisa wasio waaminifu ndani ya TFS. Hilo lenyewe nawaahidi, kwa sababu sio maelekezo ya serikali, raia kunyanyaswa, raia kupigwa. Tutalisimamia kwa nguvu zetu zote ili tuondoe manyanyaso mnayoyapata katika kata yetu hii ya Mtakuja.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.